Mwanza ambapo wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi maalum ya Mitindo wilayani Misungwi mkoani humo wameondokana na tatizo la maji baada ya shirika la wamishonari wa Kikristo IMA la nchini Italia kujenga matanki 7 ya kuhifadhia maji. Matanki hayo yamegharimu zaidi ya shilingi milioni 38, yana uwezo wa kuhifadhi lita 65,000 za maji, ujazo ambao unatosheleza mahitaji ya wanafunzi 1200 waliopo sasa na watakaoongezeka. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka ndani na nje ya nchi wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kutatua changamoto zinazowakabili watoto wenye mahitaji maalum, wakiwemo wenye ulemavu wa ngozi albino wanaosoma kwenye shule ya msingi ya Mitindo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Shirika la kimataifa la wamisionari wa Kikristo IMA la nchini Italia limetatua tatizo la maji katika shule hiyo baada ya kujenga matanki 7 ya kuhifadhia maji.
Kwa ujumla mradi umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 38,797,000. Mradi huu utahudumia kiasi cha maji yenye ujazo wa lita 65,000. Ujazo huu wa maji ni wa kujitosheleza matumizi ya wanafunzi waliopo na hata ya ongezeko lijalo.
Kulikuwa na tatizo la maji hasa katika wanafunzi wanaoishi hapa bwenini. Kulikuwa na shida ya maji ya kuoga na hata maji ya kupikia, jambo ambalo lilipelekea tuweze kuagiza watu wa kuweza kupelekea maji kutoka nje ya shule, na lilikuwa ni tatizo kubwa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Eliudi Mwaiteleke, mbali na kushukuru shirika hilo kwa msaada huo, ameahidi kuhakikisha kuwa matenki hayo yanatoa huduma endelevu.
Huu mradi unatakiwa kulindwa mitindo, kwa maana management kutunza. Nikikuta siku kumeleta shida hapa na hamjanipa taarifa na mimi ndio nimekuja kugundua, mimi nitawashughulikia. Sasa tusifike.
Baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa mradi huo uliogharimu shilingi milioni 35 umeondolea adha ya kutafuta huduma ya maji safi.
Kipindi cha kama msimu huu wa likizo mwezi wa 6, watoto wadogo hasa wa maalbino walikuwa wanapata shida sana, kwa sababu watoto wadogo walikuwa hawana maji ya kufulia.
Walikuwa tunalazimika wale weusi wengine hawataki kwenda kupata maji huko mabwani. Kwa hiyo sasa hivi wametusaidia mno. Sasa hivi na zamani palikuwa na foleni mno, maji yakitoka ni foleni.
Tatizo la mavazi, kofia za kujikinga na jua pamoja na vifaa vya kujifunzia linalowakabili wanafunzi wa shule ya msingi maalum ya Mitindo nalo limepungua baada ya kupata msaada kutoka kwa msamaria mwema Joseph Gorio kutoka mkoani Simiyu.
Nimeguswa sana na hao watoto, na Mheshimiwa Mbunge, na kuahidi kuanzia leo mimi ni balozi wa hii shule. Ninakuahidi kwamba kila mwisho wa mwezi tutahakikisha kwamba tunatoa msaada hapa, huo wa nguo au chakula au mahitaji yote yale ambayo hawa watoto wanahitaji. Tunataka tuwatengeneze watoto wao na afya na wao na furaha kama watoto wetu sisi.
Tunataka msaada, iwe shilingi 1, iwe senti 10, iwafikie wakina Januari. Na yule atakayechukua hata senti 10 iliyotolewa na watu ambao wanawasaidia nyinyi, sisi tutaruka naye.
Shule maalum ya msingi ya Mitindo wilayani Misungwi mkoani Mwanza ina jumla ya wanafunzi 1200 wakiwemo 227 wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Reginald Ndesika, TBC.